Sasa movie inaanza, mwalimu anawakwapua wanafunzi simu, kisha akaanza kuangalia kile wanafunzi walichokuwa wakiangalia kwenye simu darasani. Mwalimu akabaki ameganda, wanafunzi nao wamekauka tu. Huu ni upuzi gani? Hiki ni nini? Ni uwasilishaji. Mnasema ni uwasilishaji? Hivi nyote ni vichaa kwenye hili darasa? Kwani nyote mmetawaliwa na nguvu ya shetani au ni nini? Niliwaambia mnitengenezee video kwa mtazamo wenu kuhusu uzazi, lakini mmekuja na hii video yenye mambo ya ajabu. Aya, ngoja niwaulize, ni kivipi upuzi wenu unaingiliana na uzazi? Niambieni Madam Debra. Lakini bado hata tujamaliza kuangalia, ndio kwanza tulikuwa tunaingia kwenye sehemu ya uzazi. Mwalimu akabaki anashangaa, na utofauti uliopo hapo ni wote wanawake badala ya mwanaume. Hivi unajaribu kusema nini? Mwalimu kufikiria hivi, basi wanafunzi ni kumcheka tu mule darasani. Madam Debra akawarudishia simu yao kisha akatoka mule darasani. Basi Madam Debra anaonekana anatembea haraka huku akiwa na hasira. Mara anapishana Madam Chineke, akamuuliza mbona unatembea haraka huku umeukunja uso wako? Naenda kwenye ofisi ya principal kuripoti. Subiri, subiri, unaenda kufanya nini? Nilichosema ni kuwa naenda kwenye ofisi ya principal kuripoti. Hivi kwani si umetoka kwenye darasa la SS2 XX2 na maanisha ujue ungelibadilisha tu lile darasa na kulifanya liwe darasa la namba 10 za Kirumi. Hivi unaweza kuamini niliwapa wale wapumbavu assignment wanitengenezea video kwa mtazamo wao kuhusu uzazi? Uliwapa nini? Basi Madam Chineke ni kucheka tu. Kwani hilo ni kosa kuwapa wafanye? Madam Chineke akasema na wajua wale wanafunzi vizuri, wana uwezo wa kufanya kitu chochote bila aibu. Hawatakiwi kuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, wale ni wanafunzi, tena haswa kwenye swala la mapenzi. Yani mapenzi, hivi unaweza kufikiria hilo? Alafu hawa ni wanafunzi. Sasa baadaye darasani Madam Chineke akamwambia wanafunzi wajigawe kimakundi kwa ajili ya kujisomea. Basi wanafunzi wakaanza kujigawa. Hello, vipi kuhusu wewe, mbona ujiungi? Alipotaka kujiunga wanamkataa, yani kila kundi linamkataa. Huyu mchizi anaitwa Norman, unaonaje ukatengeneza group lako mwenyewe? Basi darasa ni kucheka tu, wanamuona kama hajielewi. Sasa baadaye kabisa wanafunzi wameshatawanyika, huyu mwanafunzi anaonekana kurudi darasani, kasahau kibegi chake. Ile anaondoka akamuuliza mwanafunzi anaitwa Steph, hauendi nyumbani? Kwani wewe unafanya nini hapa? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa kwanza kuondoka. Nilikisahau kibegi changu cha makeup ndio maana nimekurudia. Kwa hiyo tuondoke? Mimi siondoki. Steph, hivi umechanganyikiwa au? Mara anatokea mwanafunzi mwingine chini yake na kusema, hivi usifuate biashara zako Alia. Alia naye akasema, hivi mnashindwa kuchukua hata chumba? Kisha Alia akaondoka. Basi Steph na mwenzake wakaendelea na mambo yao. Siku inayofuata Madam Chineke akaja na kumtambulisha mwanafunzi mpya darasani. Huyu ni mwanafunzi mwenzenu mpya na anaitwa Olade, tafadhali mpokeeni vizuri. Olade, hao ndio wanafunzi wenzako. Mambo Olade, tafadhali nenda kakae na jisikie huru. Kisha madam akatoka darasani. Olade tais kwanza akaivua miwani yake. Mademu wote ni mikono kujipendekeza. Sasa Olade kuangalia hivi anamwona mwanafunzi mmoja kakaa peke yake. Norman akamuonesha ishara aje akae naye huku akimpungia mkono. Basi Olade akamsogelea Norman. Norman akatoa begi lake kisha Olade akakaa naye dawati moja. Wanafunzi wengine kuona hivyo ni kusonya tu. Sasa baadaye Norman anamuuliza Olade kuwa, niambie, kwa nini umechagua kuwa na mimi kati ya darasa zima? Olade anasema sisi wote tupo sawa. Nilipoingia darasani kuna hisia tu ziliniambia kuwa wewe ndo mshikaji wangu. Norman anasema kweli, na mimi basi natakiwa nianze kuvaa kifashion kama wewe. Lakini sasa ona nilivyo na miwani yangu inayonifanya nionekane kama babu mzee wa miaka 70. Kila mtu darasani ananidharau, nashindwa hata kupata kademu. Olade, nina miaka 20 na bado mimi ni bikra, kwa sababu hakuna msichana anayejaribu hata kuongea na mimi. Yaani hata Beatrice, mwanafunzi mbaya zaidi darasani. Basi Olade ni kucheka tu. Nachekesha, si ndio? Nicheke tu. Olade akasema usijali, nenda kukubadilisha na kukufanya uwe mtu wa tofauti, lakini nitakugharimu kidogo. Norman kusikia hivyo akasema nahitaji kubadilishwa, nitafanya chochote, nibadili tafadhali. Fikiria unaingia darasani ukiwa upo tofauti na staili mpya kabisa, tena ukiwa unavutia. Basi Norman akaanza kufikiria anaingia darasani akiwa tofauti kabisa. Basi mademu wote wa darasani wakamvagana kuanza kumshikashika. Lakini kama nilivyosema itakugharimu pesa yoyote unahitaji, mimi nitakulipa. Una uhakika? Ndiyo, mimi nitakulipa pesa yoyote. Olade akajifikiria na kusema vipi 100,000? 100,000 tu, kwani pesa kidogo kiasi hicho kumbadilisha mtu? Sasa huyu Norman kwa ni matajiri, pesa sio shida zake kabisa. Olade kusikia hivyo akasema basi nitakubadilisha kwa 500,000, hata kama ni 1,000,000 mimi nitakulipa. Una uhakika? Ndiyo. Basi wakakubaliana pale. Upande wa pili tunamuona huyu mwanafunzi anaitwa Ivy, yupo anamsubiria Madam Chineke. Ile madam anapita akamsimamisha, madam, ndiyo Ivy, umependeza kwenye hiyo nguo. Madam akajiangalia na kusema asante, hata hivyo nimekuletea zawadi. Madam akaipokea na kusema asante. Kisha Ivy anasema nilikuwa nafikiria kama tunaweza kutoka pamoja kipindi cha weekend au hata baada ya kutawanyika shuleni. Madam Chineke akaanza kujisemea moyoni kuwa sasa hii ndio nafasi ya kujiweka karibu na hao wanafunzi wa kitajiri, haswa huyu hapa. Baada ya kujifikiria akasema ni sawa kweli, ndiyo. Je, naweza kupata kumbato? Ndiyo. Basi Ivy akamkumbatia pale. Sasa siku ya leo Olade akiwa anatembea shuleni anamwona bidada anaitwa Delphine akiwa amekaa kwa huzuni. Mrembo, shida nini? Tafadhali naomba uniache peke yangu. Nitawezaje kukuacha? Kwa nini unalia? Delphine anasema kwa nini wazazi wapo hivi? Babangu ndio baba mbaya zaidi kuliko wengine na namchukia. Olade kusikia hivyo ikabidi akae, kisha akasema naelewa maumivu baba zetu wanayotupatia. Natamani hata kungekuwa na sehemu inayoitwa soko la mababa, kwa sababu ningekuwa nimeshamuuza babangu kitambo sana. Basi Daphne kusikia hivyo akaanza kucheka. Nimefurahi kuona nimeweza kukuchekesha, asante. Basi wakamka na kukumbatiana pale, kisha kila mtu akajikataa kivyake. Sasa baadaye muda wa kutawanyika kwenda nyumbani ulipofika, Olade akamuuliza Norman kuwa upo tayari kwa hili? Norman akasema nimelisubiria hili maisha yangu yote. Basi wakamka na kuondoka mule darasani. Basi wanaonekana kufika kwa na Norman. Kwa hiyo ndo unakaa hapa? Ndio. Olade akabaki anaishangaa tu nyumba. Nakaa na babangu. Babako tu? Ndio, babangu tu. Mamangu alifariki mwaka jana. Basi wakaingia ndani. Sasa baada ya muda kidogo, Olade anaonekana akimfundisha Norman jinsi ya kutembea kibisho. Basi Norman naye akawa anamuigilizia, akikosea Olade anampiga, sio hivyo? Aya, njoo tuanze upya. Weka mikono yako kama mimi. Ayaanza kutembea. Olade akigeuka, Norman pia naye anageuka. Akijishika, Norman pia anajishika. Basi akawa anamfundisha mambo mengi ili aje wapagawishe madem darasani. Siku ya leo shuleni, Daphne anaonekana kumkimbilia Olade na kumwambia kuwa Otieno anafikiria kitu gani? Olade akamshika na kusema, Nesu nafikiria kuwa nataka kukupiga busu. Je, unataka kufanya hivyo? Kwani nimepatia ulichokuwa unakifikiria? Ndiyo. Ile anataka kumpiga busu, mara anatokea boyfriend wake na Daphne anaitwa West. Hivi ni kitu gani kinaendelea hapa? Sijui ni kitu gani umekisikia kuhusu hii shule, lakini kuna vitu viwili unavyotakiwa ukae navyo mbali. Cha kwanza ni Norman na cha pili ni Daphne. Kisha West akasepa na demu wake. Olade akamnyoshia kidole cha kati, kisha pia naye akaondoka. Sasa baadaye darasani kila mtu akawa anaelezea vitu alivyofanya kipindi cha weekend. Basi kuna mwanafunzi akawa anaelezea pale jinsi weekend yake ilivyokuwa. Mwalimu anasema hiyo ilipendeza, jamani mpigeni makofi. Basi darasa ni makofi tu. Sasa unaweza kwenda kukaa. Asante madam. Aya, ni nani anayefuata? Ivy akanyosha mkono, ni mimi. Akamka na kusogea mbele ya darasa. Aya, tuambie weekend yako ulifanya nini? Mambo zenu wote, jina langu naitwa Ivy na mimi ndio malkia wa Pinki, na hivi ndivyo nilivyospend weekend yangu. BFF wangu na mimi tulifanya mapenzi beach. Darasa zima ni miguno tu. Mwalimu anasema hivyo ni Taylor, mlifanya nini? Mapenzi beach mwalimu. Mwalimu akamshika mkono na kumtoa mule darasani. Basi anaonekana kumtoa mpaka nje ya darasa. Mwalimu ananiumiza, tafadhali niache nielezee. Uelezee kitu gani? Mara Madam Chineke anafika na kusema ni kitu gani kinaendelea hapa? Hivi unaweza kuamini? Nimewaambia wanafunzi waniambie ni jinsi gani ulivyospendi kipindi cha weekend, alafu huyo mpumbavu akasema kuwa alifanya mapenzi akiwa beach. Basi Madam Chineke ni kucheka tu pamoja na Ivy. Ni kipi kinachokuchekesha? Mrs. Debra, mapenzi kwenye beach ni kinywaji, ni waini, ni waini ndiyo. Baadaye Norman na Olade wanaonekana kuwa na Norman. Olade anamwambia kuwa nikishamaliza kukudesign pale utakapoingia darasani mademu wote watakurukia. Wakiwa wanapiga story, mara babake na Norman akiingia mule chumbani. Oh baba, huyu ni rafiki yangu anaitwa Olade. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Mzee akasema mnatakiwa mtumie muda wenu mwingi kwenye kusoma na sio kwenye kupiga story. Kisha akatoka mule chumbani. Mida ya usiku, Ivy anaonekana chumbani na Madam Chineke. Madam anasema yani mapenzi kwenye beach. Ivy anasema Mwalimu Debra ameamini ujinga uliomwambia. Kisha Madam Chineke akasema kwa hiyo unatakaje? Ivy akasema nataka kule chini mpenzi. Basi Madam Chineke akainamia. Ivy ni miguno tu ndio inayosikika. Upande wa pili, Olade anamuuliza Norman kuwa kwa nini unaogopa? Norman anasema kwa sababu hayupo anayenipenda. Hakuna mtu anayempenda shetani, lakini shetani bado hamuogopi yoyote. Kwa hiyo kwa nini unaogopa? Kwa sababu sina kinachonifanya nikubaliwe. Olade anasikitika na kusema unafikiri hauna kinachokufanya ukubaliwe? Jiangalie, una muonekano mzuri, una akili na pia unatoka kwenye familia tajiri, una pesa. Kwa hiyo hiyo sio sababu. Niambie kwa nini unaogopa? Kwa sababu kila mtu anasema mimi wa ajabu. Hemu muangalie babako. Babako ni mfano mzuri wa mtu wa ajabu, lakini aliweza kuongea na mamako na wakaweza kukupata wewe. Niambie ni kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu nimechagua kuwa hivyo. Angalia Norman, kila aibu unayoipata ni wewe umechagua kuipata. Huyo ni muda wa kufanya maamuzi sahihi. Siku inayofuata darasani, wanafunzi wanaonekana wapo busy, yani kila mtu na wake. Wa kupiga picha wanapiga, wa kujirekodi wanajirekodi. Mara mwalimu anaitwa Amadi akaingia mule darasani. Aya, kila mtu atoe daftari lake la English. Wanafunzi wakabaki wakimwangalia mwalimu. Sasa leo tunaenda kujifunza kuhusu ile anageuka hivi. Mwalimu Amadi akaonyesha utasa na Ivy, huku wanafunzi wengine wakimwangalia kimaaba. Mwalimu Amadi mzigo wake ukasimama, basi akatoka mule darasani. Wanafunzi ni kumcheka tu. Sasa baadaye Olade anaonekana akiongea na mlembo. Muda huo Norman yeye kaka zake pembeni akimwangalia tu. Basi wakapigana busu pale, kisha mlembo akaondoka. Norman akamwambia kuwa Olade, wewe ni mtu noma. Huyu ni msichana wa tano sasa hivi. Hivi unawezaje kufanya hivyo? Olade anamwambia kuwa wewe usijali, lazima tu utapata attention zao. Unachotakiwa kukifanya ni kufuata kile ninachokuambia. Norman anasema mimi nakuamini. Olade akiwa darasani, Daphne anakuja na kumuuliza kuwa kwa nini umeamua kuwa rafiki na mtu ambaye shule nzima ilikuwa inamtenga? Olade akasema mimi sina tabia ya kumbagua mtu na wala sina tabia ya kufuata mkumbo kwa watu. Olade kisha akasema ni bora uondoke hapa, boyfriend wako asije akatukuta. Basi Daphne akaondoka, lakini ameshatokea kumpenda Olade. Sasa leo Norman anaonekana kuingia darasani kwa matezi ya kibisho. Kila anayemwangalia anabaki mdomo wazi. Norman kabadilika sasa, anavutia ile mbaya, mademu hawaamini. Basi akawazungukia kwanza pale mbele, kisha akaelekea kwa mchezo wake Olade na wakapongezana. Wanafunzi waliokuwa wakimdharau Norman darasani wakabaki tu wakimshangaa kama mtu wa tofauti kabisa. Basi kama kawaida wanafunzi wakaanza kumzunguka pale na nini, huku akimshikashika. Muda huo Olade mchezo wake yupo na rekodi video. Haya mambo Norman alikuwa anayataka sasa, chuchu zimemzunguka kila upande. Muda wa kuondoka kwenda nyumbani, Norman anaonekana yupo na Steph. Basi akawa anampa maneno mazuri pale na nini ili mtoto asije akachomoka kwenye mtego. Akamfungulia mlango wa gari kisha Steph akaingia kwenye gari. Kisha akamwambia Olade kuwa tuondoke. Olade akasema wewe nenda kajimalize, usinifanyie hivyo, kumbuka hii ndo mara yangu ya kwanza. Basi Olade akaanza kumwimbia pale na nini ili Norman asije akazingua. Basi Norman akaona isiwe kesi, akapanda chuma na kuondoka. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Olade anawasikia wanafunzi wawili wakiongea kuwa Steph amekufa, na Steph ni yule mwanafunzi wa kike aliondoka na Norman siku kadhaa nyuma. Ikabidi wafati na kuwauliza, nimewasikia mkizungumza kuwa Steph amekufa, je, mnajua kilichomuua? Ali anasema Steph alikuwa anaumwa tu asma, lakini wala hata haikuwa tishio mpaka kusababisha kifo chake, lakini nimesikia wakisema kuwa Steph amekufa kifo cha ajabu. Basi wakawa wanasikitika tu pale. Baadaye darasani Norman akaliambia darasa kuwa nataka nitumie nafasi kumwalika kila mmoja wenu humu darasani kwenye sherehe yangu ya siku yangu ya kuzaliwa nyumbani. Basi wanafunzi wote wakafurahi kusikia hivyo. Sasa leo shuleni Madam Chineke akiwa anawapa somo wanafunzi, mara Ali akaanza kucheka na hapo hapo akaanza kulia. Mwalimu akabaki anashangaa kwani ana tatizo gani? Sasa baadaye Norman anaonekana anataka kuingia kwenye gari lake. Mara Olade anafika na kumkwida, umefanya nini? Kwani unaongelea kitu gani? Ona usijaribu hata kuzuga hapa. Umemfanya kitu gani? Mimi sijafanya chochote. Olade anasema Steph mara mwisho ulimchukua na ukaenda naye ghetto, na baada ya siku kadhaa kafa, na Ali amegeuka kichaa baada tu ya kushiriki kwenye pati yako. Niambie umewafanya kitu gani? Niambie unawafanya nini hao wasichana? Hivyo umechanganyikiwa? Una tatizo gani Olade? Nilikuwa mjinga kufikiri tunaweza kuwa marafiki, lakini wewe ni kama wao tu. Unakuwa mwepesi kumjaji mtu bila kujua ni kitu gani anachopitia. Olade anasema niambie ni kitu gani ambacho uniambii. Basi Norman pia akakasirika na kusema nimeanza kuishi maisha niliyokuwa nayataka. Olade, kwani wewe hauoni? Sasa hivi nina uwezo wa kumpata demu yoyote ninayemtaka. Attention yote niliyokuwa naitaka sasa hivi naipata. Lakini aliyenisaidia mpaka yote amekamilika, hayafurahi haya hata kidogo. Norman tena naomba unyamaze. Hii ndio sababu kataka umbake Daphne. Norman anasema unasema haya yote kwa sababu sasa hivi unanionea wivu. Basi wakaanza kufokiana pale. Najua tu kama ungeliona hili linakuja, najua tu usingenibadilisha. Olade akamfuata Norman na kumwambia kuwa naona umeshachanganyikiwa. Kisha Olade akaondoka zake. Sasa leo shuleni Madam Chineke anamwonya mwalimu Amadi kuwa akae mbali na Ivy kuwa ni mtu wake. Mchizi akabaki anashangaa, wewe unanipandishia sauti kwa sababu ya mwanamke mwenzako? Hivi unaujua uzito ile swala unaloliongelea? Chineke, hivi wewe ni mzima? Yaani kwa sababu ya mwanamke mwenzako ambaye anakisema kama chako ndio unanipigia kelele? Ngoja nikwambie kitu, kipindi Mungu anaitengeneza hii dunia, Mungu alimuumba Adam pamoja na Eva na sio Eva kwa Eva. Tena ni bora uniache kwa sababu nitakuripoti na utaenda kuishia gerezani kwa miaka 10 kwa kushiriki mapenzi ya jinsia moja na mwanafunzi. Amadi, Amadi nini? Amadi nimeshakwambia kaa mbali na Ivy. Kisha Madam Chineke akaondoka. Upande wa pili darasani, Norman anaonekana kaibebelea bebe anaipigisha story. Mara Olade anakuja na kumwambia kuwa Norman anataka kuongea na wewe. Norman anasema mimi sina cha kuongea na wewe. Olade akawa mkali, basi Norman akaiambia bebe iwapishe kidogo. Norman, nisamee kwa kila kitu. Norman akabaki anashangaa, ndiyo nisamee. Mida, Ivy na Madam Chineke wanaonekana wapo guest wanafanya yao. Je, umenimisi? Wewe unafikiriaje? Ile wanataka kuliwasha gari lao, mara mlango unagongwa. Madam Chineke kufungua mlango hivi, anamuona ni mwalimu Amadi. Wewe unafanya nini hapa? Kwani wewe unafanya nini hapa? Mimi ndo natakiwa nikuulize hilo swali na mimi natakiwa nikuulize hilo swali. Ivy akasema mimi ndo nimemwalika aje. Ivy, kwa nini? Mpenzi, wote si tunahitaji raha. Mwalimu Amadi anasema kwa hiyo unataka nipate hela na Madam Chineke? Madam Chineke naye hamtaki mwalimu Amadi. Amadi anasema tena natakiwa nishukuru nipo hapa kwa sababu wewe hauna kitwangio. Ivy akasema nitawalipa $1,000 ili niwe na nyie wawili. Wote wakabaki wanashangaa, $1,000 ndiyo sitanii. Basi baada ya kusikia hivyo wote wakatulia. Upande wa pili Norman anaonekana kuingiza Chuchu getoni kwake. Mambo Olade. Norman akaja na kumpa hai mchizi wake na kumwambia Mchuchu kuwa akae kwa amani ajisikie huru. Basi Olade akaamka na kumwachia mchizi wake Norman nafasi ili afanye mambo yake na mrembo, kisha akatoka. Sasa Olade akiwa anazunguka zunguka nyumbani kwa kina Norman, mara akasikia sauti inamwambia kuwa hauwezi kujificha na inatoka chumbani. Sauti inasema ingia ndani. Olade kuingia anakutana na mambo ya ajabu mule chumbani. Sauti inaendelea kusema tu kuwa hauwezi kujificha kutoka kwangu, naitaka nafsi yako. Mule chumbani kunaonekana kuna jeneza la mtoto, mishumaa na mambo mengi ya kishetani. Sauti inaendelea kusema kuwa sogea karibu. Mbele yake inaonekana picha moja ya ajabu. Olade kuona hivyo akakimbilia mlangoni, lakini kufungua mlango, mlango unagoma kufunguka. Sauti inasikika ikisema naitaka nafsi yako. Baba anasema vizuri, lakini tuna tatizo. Basi wanaonekana kuingia kwenye kile chumba ambacho Olade aliingia na akashindwa kutoka. Mzee anamwambia kuwa hivi unajua unaweza usiondoke mzima humu ndani. Olade akasema lakini vipi kama nitawapa ofa ambayo mtashindwa kuikataa? Norman akamuuliza ofa yako ni ipi? Olade akasema shida yenu si mabinti, basi mimi Olade ndio suluhisho lenu, lakini pia mtatakiwa mnilipe kwa sababu hii kazi sio nyepesi. Mzee akasema kwa sasa nahitaji msichana bikra. Olade akasema msichana bikra? Ndiyo, huyo itakuwa ni ngumu kumpata. Mzee akasema mnaye mmoja darasani kwenu. Olade amini anasema yani bikra ndani ya darasa la XX2. Norman akasema Daphne ndio bikra. Olade kusikia hivyo akashangaa. Mzee anasema huyo ndio binti ninayemtaka. Kijana, unatakiwa uitimize hii kazi uliyoitaka. Kama ukishindwa ndani ya siku 7 utakufa wewe badala yake. Olade akahisi kuchanganyikiwa. Mzee Anasema taja kiasi chako chochote cha pesa nami nitakulipa. Mwalimu Amadi na Madam Chineke wanaonekana tena pamoja. Ivy kaomba akutane nao wote wawili. Sasa wapo wanajiuliza kawaitia nini? Madam Chineke akasema labda anataka tupatie tena pesa. Basi wakawa wanacheka tu pale. Basi Ivy anaonekana kufika, anafika na kusema ni nani kati yenu alioniambukiza ukimwi? Wote kusikia hivyo wakabaki wameduaa. Na huo ndio unakuwa mwisho wa part 1 wa hii movie. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana katika video nyingine. Bye.